Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Channel popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Karibu nikusogezea zile dondoo mbalimbali kuhusiana na zile taarifa ambazo zinaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii. Na hii leo nakutana na taarifa ya majonzi kuhusiana na Daktari Ndugulile afariki dunia. Moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, mbunge wa Kigamboni Daktari Faustine Ndugulile amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Novemba 27 mwaka 2024 nchini India alikokuwa akipatiwa matibabu. Spika wa Bunge Daktari Tulia Ackson ameeleza hayo katika taarifa iliyotolewa leo Novemba 27. Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika Daktari Faustine Ndugulile. Kwa niaba ya wabunge natoa pole kwa familia, wakazi wa Kigamboni na Watanzania wote. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amesema spika wa bunge Tulia Ackson katika taarifa iliyotolewa na kitengo cha mawasiliano na elimu kwa umma, ofisi ya bunge. Amesema ofisi ya bunge kwa kushirikiana na familia inaendelea kuratibu shughuli za mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Alitarajiwa kuanza kazi rasmi WHO Machi 2025 baada ya kupewa miezi 6 ya kujipanga. Daktari Ndugulile akizungumza Septemba 3 mwaka 2024 wakati akitoa shukurani bungeni jijini Dodoma baada ya kukaribishwa na naibu spika bunge Musa Zungu alisema, nimepewa miezi 6 kujipanga na kuandaa maono yangu. Nitakapoanza kazi Machi mwakani, nia ya kufanya hivyo ninayo, sababu ya kufanya hivyo ninazo, na uwezo wa kufanya hivyo ninao. Niwaombe mniombee tuendeleze sala na dua nyingi, kwani nafasi hii imebeba maono ya Watanzania na Waafrika wanaotarajia makubwa kutoka kwangu. Kikubwa ni shukuru serikali nzima na wabunge kwa kuniunga mkono. Nitakuwepo katika kipindi cha mpito, napokea maoni na ushauri kutoka kwenu. Daktari Ndugulile alikuwa Mtanzania wa kwanza, pia wa kwanza kutokea Afrika Mashariki kushika nafasi hiyo. Alisema amepewa kipindi cha miaka 5 kuonyesha utendaji wake na iwapo atafanikiwa kufanya vizuri anaweza kuchaguliwa tena kwa miaka mingine 5. Kituo changu cha kazi kitakuwa Congo Brazzaville. Utaratibu ulivyo, unapewa miezi 6 kujipanga, hivyo natarajia kuanza kazi mwishoni mwa Februari au Machi mwaka 2025. Wale waliokuwa wanahoji jimbo la Kigamboni lipo wazi ni hapana, bado nipo na wananchi wangu wote waliniunga mkono na walikuwa na dua zao pia, alisema. Daktari Ndugulile, mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, alishinda nafasi ya mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika akiwashinda wagombea wengine ambao ni Daktari Borman Hama Sambo wa Niger, Daktari Ndakonan Michael Yao wa Ivory Coast, lakini pia na Daktari Ibrahim Sosfal wa Senegal na Daktari Richard Mihigo kutoka Rwanda. Daktari Ndugulile alipata ushindi huo Jumanne Agasti 27 mwaka 2024 baada ya nchi takriban 19 kuipigia kura Tanzania katika mzunguko wa kwanza, lakini 12 wakiipigia Senegal, 7 Nigeria na nchi 7 zikiipigia Rwanda. Matokeo ya ushindi wake yalitangazwa usiku wa Agasti 27 mwaka 2024 katika mkutano wa afya wa 77 wa WHO uliofanyika Congo Brazzaville. Katika mzunguko wa pili wa uchaguzi, Daktari Ndugulile alipata kura takriban 25, Senegal 14 na Niger kura 6. Daktari Ndugulile alipigiwa kura na mawaziri wa afya kutoka kanda ya Afrika. Machi 11 mwaka 2023, Daktari Ndugulile aliteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya ushauri masuala ya afya ya Umoja wa Mabunge Duniani IPU. Kwa uteuzi huo alikuwa sehemu ya wabunge wapatao 12 duniani wanaoshauri IPU kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu afya. Uteuzi huu ulianza Februari mwaka 2023 ambao utadumu kwa miaka ipatayo 4. Oktoba 24 mwaka 2023, Daktari Ndugulile alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya ushauri na masuala ya afya ya Umoja wa Mabunge Duniani IPU.
Katika uchaguzi uliofanyika jijini Luanda nchini Angola. Kamati ya ushauri ya masuala ya afya ina majukumu ya kushauri mabunge ya nchi na Umoja wa Mabunge Duniani kuhusu masuala yanayohusu afya. Daktari Ndugulile ambaye ni mwanateknolojia, mtunga sera, mwanasiasa na mwakilishi wa wananchi wa Kigamboni alizaliwa mwaka 1969. Daktari Ndugulile ni nani? Daktari Ndugulile ni daktari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka takriban 25 kwenye afya jamii ndani na nje ya nchi. Amewahi kuwa mwakilishi wa bara la Afrika katika taasisi ya kimataifa ya ukimwi na mwanzilishi wa mtandao wa duniani kuhusu ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Pia amewahi kuwa naibu waziri wa afya na waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari nchini Tanzania. Machi 11 mwaka 2023 aliteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya ushauri masuala ya afya ya Umoja wa Mabunge Duniani IPU. Oktoba 24 mwaka 2023, Daktari Ndugulile alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya masuala ya afya Umoja wa Mabunge Duniani IPU katika uchaguzi uliofanyika Luanda nchini Angola. E bana, tunasema kwamba rest in peace, Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Na tunafahamu kuhusiana na taarifa hii hapa ambayo sasa hivi inaendelea kuandikwa kwa kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Ni taarifa ambayo ni ya kuhuzunisha kwa wakazi wa Kigamboni ambapo wamempoteza mbunge wao, lakini pia kwa Tanzania kwa ujumla kumpoteza kiongozi ambaye tunafahamu vision yake katika masuala ya uongozi ilikuwa ni kubwa. Na kupitia taarifa ambayo imetolewa na mbunge ama Spika Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson ameelezea kuhusiana na taarifa hii hapa na taratibu za mazishi jinsi ambavyo zinaendelea kuratibiwa na Bunge la Tanzania. Tutaendelea kukusogezea taarifa mbalimbali kwa yale ambayo yatajiri kuhusiana na tukio hili hapa kupitia Gangana Info Channel. Mimi naitwa Jackson Jambele, endelea kuwa na sisi kwa kupata zile taarifa motomoto ambazo zinaendelea kujitokeza kupitia mitandao ya kijamii.